Makamu wa rais wa Argentina Bi Cristina Fernandez aponea chupuchupu kupigwa risasi baada ya bunduki ya mtu aliyekuwa nayo kukwama alipokuwa akimrenga. Inaelezwa kuwa makamu huyo wa rais alikuwa akisalimia umati wa watu waliokuwepo nje ya nyumba yake wakati akirejea kutoka mahakamani ambapo anakabiliwa na kesi ya ufisadi nchini Argentina. Mtu mmoja alijitokeza kutoka kwenye umati huo na kumnyoshea bunduki usoni. Na bahati nzuri ni kwamba risasi iligoma kutoka, so ndio pona pona yake na ndio chupu chupu yenyewe wa Tanzania tunaita. So aidha, taarifa kutoka kwa vyanzo vya habari vikubwa kutoka nchini Marekani na Argentina pia vimeripoti kuwa tayari mtu yule ambaye alimlenga kutumia bastora Bi Cristina ametiwa mbaroni. So nitapita na comment mbili tatu kutoka kwenye peji tofauti tofauti. Kuna mmoja anasema mganga wake ni mjue please. Kuna mwingine amesema bro, nilitamani kuandika kitu sema nimesita. Mwingine ameandika Yesu wangu. G ameandika anaye Mungu huyo dada. Mwingine ameandika siku haikufika. Kuna huyu Matias Kirongo yeye amesema da, ana bahati sana yule, bila shaka na hiyo kesi atashinda. Sasa sijajua amemaanisha nini, lakini pia kuna mwingine amesema mheshimiwa, kweli kama siku yako haijafika hata iweje huwezi kufa. Mwingine amesema jamaa kaona mahakama haitatenda haki. Mwingine huyu Kenny amesema walinzi wawajibishwe, uzembe wa hali ya juu. So hizo ni baadhi ya comments kutoka kwenye page tofauti tofauti za Instagram kutokea kupitia video hii ya Bi Cristina ikimuonesha ameponea chupuchupu kukoswa na risasi. On Instagram ni Abby1 Media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Abby1 Media. Share, like, drop your comment kuhusiana na matukio tofauti ambayo nakuwa nakudondoshea. On Instagram pia ni PETIE_TZ, peti_TZ. Thank you.
Cristina, te amo, Cristina.